Unabii pale Zizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo ndio mnenaji wa neno la Mungu. Bwana asifiwe.
Amina.
Kaa mkao wa kusikia neno la Mungu, na Mungu ana makusudi mema sana na wewe. Yuko tayari kusema na wewe jioni ya leo. Uko tayari kupokea?
Amen.
Uko tayari kumsikia Bwana? Uko tayari Yesu aseme na wewe?
Amen.
Na wagonjwa wataponywa. Bwana asifiwe. Na wafungwa watafunguliwa.
Amina.
Bwana asifiwe. Neno ni uhai, neno ni uzima. Bwana asifiwe. Basi kwa sababu Mungu ameshaombwa kwamba ninene neno la Mungu, nami nataka kuletea neno la Mungu. Bwana asifiwe.
Amina.
Ndugu yangu anaitwa Mchungaji Raymond Kilao, ndio mchungaji mwenyeji wa mahali hapa. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa na Mungu neema, tumetoka Mlandizi mkoa wa Pwani, tumekuja kuleta habari za Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu anawapenda watu wa Iringa.
Amina.
Wewe unampenda Yesu? Wewe unampenda Yesu? Yesu anakupenda wewe. Basi siku yetu ya kwanza tutaenda kusikia neno la Mungu lenye kichwa kinachosema watu wale waliokaa katika giza mwanga umewazukia. Bwana asifiwe.
Amen.
Ujumbe wa jioni ya leo, siku ya kwanza ya mkutano wetu, tutaenda kuangalia unaosema watu wale waliokaa katika giza mwanga umewazukia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na tutakwenda moja kwa moja katika maandiko matakatifu ya neno la Mungu, kitabu cha Mathayo 4 na mstari wa 16. Mathayo, twende kitabu cha Mathayo 4:16. Biblia ina maneno yanayosema hivi: watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu, nao waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti mwanga umewazukia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Biblia inapoongea kwa habari ya watu kukaa giza, ni rahisi sana kuona maneno ni ya kawaida, lakini Mungu ana maana kubwa kuliko mawazo ya mwanadamu. Kwenye hiyo B anasema, mstari huo anasema, nao waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti mwanga umewazukia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu anaongelea giza linalomzuia mwanadamu kujua kusudi lake la kuwepo duniani. Wanadamu wengi wako duniani, lakini moja ya kitu kinachowasumbua, hawajui kwa nini wako duniani. Hilo ni giza kubwa sana, hilo ni giza baya sana, na hilo ndilo linalowasumbua hata wanajiingiza kwenye uasi na uharibifu, kwa sababu hawana mwanga wa kuwepo kwao duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ile eneo mwanadamu asipojua kwa nini yuko duniani, anaweza akasema nipo ili niolewe. Siyo kweli. Anaweza akasema nipo ili nioe. Si kweli. Hata wanyama wanaoana, lakini sio ndio kusudio lao la kuwepo duniani. Liko kusudi ambalo linahitaji mwanga, linahitaji upate kuona. Usipopata kuona, hautaelewa kusudio lako, kwa nini uko duniani. Nataka nikwambie, usichelewe kuelewa Mungu anachokiongea katika mkutano huu.
Sababu Mungu anakwenda kufunua yale yaliyofichwa katika giza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anafichua, manake anaweka wazi watu wapate kujua. Anataka wajue kwa nini wako duniani, kwa nini Mungu amekuleta duniani. Amekuleta analo kusudi, na hilo kusudi ndio unaitwa mwanga, unaitwa mwangaza ambao ukiujua unapata kuelewa kwa nini upo Iringa, kwa nini wewe ni mwanamke, kwa nini wewe ni mwanaume, kwa nini wewe ni binti, kwa nini wewe ni kijana, kwa nini wewe ni mtoto, kwa nini unanyonya, kwa nini uko kwenye mimba ya mama yako. Ni kwa sababu liko kusudi la mmoja aliyeumba vyote, ameamua uwepo katika ulimwengu na maisha hayo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Eneo hilo halihitaji kusoma. Mwangaza hauhitaji kwenda shule, unahitaji kusikia.
Amina.
Na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Amina.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Sanamu haikupi mwangaza.
Amina.
Pombe haikupi mwangaza.
Amen.
Uchawi haukupi mwangaza.
Amen.
Wala uzinzi haukupi mwangaza. Yuko mmoja ambaye jioni ya leo amenipa neema na nafasi ya kusimama katika kanisa la neno la unabii Mawelewele, nikwambie yeye ndiye mwanga. Ukikubali kusikia, ukikubali kutubu na kumwamini, anageuka anakuwa mwangaza wako, unatembea naye.
Amen.
Giza linakamata mji, giza linakamata mazingira. Ardhi ikikamatwa na giza, hakuna msaada. Watu wanalima, vyakula vinatoka, lakini wakila wanakufa kwa sababu liko giza. Giza ni kitu kibaya. Giza linaharibu ufahamu wa wanadamu, unabadilishwa na giza. Sikiliza nikwambie, Mungu alipomuumba mwanadamu hakumuumbia giza, na hili giza analoliongea analiongea linalowaharibu watu. Watu wengi wako gizani, ni wengi sana. Na giza analoliongea Mungu ni la kumfanya mwanadamu kufichwa ukweli, na ukifichwa ukweli, Watanzania wanasema usilolijua sawa sawa na nini?
Usiku wa manane.
Umeona eh? Wanaenda kule kule. Walipata wapi huo msemo? Baada ya kuwa wanaenda, alafu kule wanakwenda hawakujui kuwa wanaenda wapi. Lakini yuko mmoja, ukikubali kwa moyo wako akubadilishe, unatoka gizani unaingia nuruni. Bwana Yesu asifiwe. Giza linaficha watu wasijue wanakoelekea. Giza linaficha watu wasijue nani ndiyo Mungu wao, kawaleta kwa ajili ya nini? Wanadamu wamekuwa watumwa, wanadamu wamekuwa wahangaikaji. Mambo mengi wanayofanya wanadamu ni ya kuigiza na kugusagusa tu, lakini tatizo liko kwenye giza. Giza limepofusha ufahamu wao. Leo nina habari njema, watu wale waliokaa katika giza, mwangaza umewazukia. Yuko mmoja ukikubali, wewe mama na shida zako, akawa mwangaza wako, unatoka kwenye Hilo giza, haijalishi umehangaika siku ngapi, haijalishi miaka mingapi, hilo giza limekushikilia, lakini leo ukikubali haya maneno yakawa ya kwako, ukasema niko tayari, nataka nikwambie, unabadilishwa, unatoka gizani na kwenda nuruni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu tuone katika maandiko kitabu kingine cha Yohana Mtakatifu 8:12. Kwa nini nuru ina maana gani? 8:12, pana kitu hapo tujifunze. Tunaweka msingi wa mkutano wetu ambao tunaanza leo. Biblia kwenye maandiko ya kitabu cha Yohana 8 mstari wa 12 kinasema hivi: basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Narudia maandiko ya muhimu sana. Yohana 8:12. Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Hajawahi mwanadamu yoyote tangu Mungu kuumba mbingu na nchi akajinena kuwa yeye ni nuru ya ulimwengu. Hakuna mtu wala kiumbe chochote kilichojinena kuwa chenyewe ni nuru ya ulimwengu. Tunamwona mtu mmoja tu, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, peke yake anajinena waziwazi, sio uchochoroni kama hapa anapokuhubiri, kuwa yeye ndiye nuru ya ulimwengu. Yeye amfuataye hata kwenda gizani kamwe. Kwa nini? Kwa nini hata kwenda gizani kamwe? Kuna nini kwenye lile giza? Kuna nini? Kwa nini Yesu anasema mtu akimfuata hata kwenda gizani? Kule kwenye giza kuna nini? Sikiliza nikwambie, wanadamu wanafikiri Mungu alipomleta Yesu alikuwa anaongelea habari ya kuzimu. Sikiliza nikwambie, giza liko duniani. Wanadamu wamefungwa na giza, hawatakwenda kuanzia hapa duniani, sio wakifa kama wengine wanaosema mlaze mahali pema peponi. Huo ni uongo na unafiki. Unamlaza nani? Mtu alikuwa mzinzi, mtu alikuwa mchawi, mtu alikuwa mlevi, eti wanamwombea. Hakuna maombi. Yuko mmoja, ukimfuata hautakwenda gizani kamwe. Oh, ulevi ni giza, uzinzi ni giza, uchawi ni giza, upagani ni giza. Lakini leo nakuhubiri habari njema za Yesu kuwa yeye ndiye nuru. Ukimfuata hautakwenda gizani kamwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Maelewele, Bwana asifiwe. Bwana Yesu analiongelea giza. Sikiliza nikwambie, wachawi wanapenda kuokoka, lakini giza limewashika. Wanaenda kwa waganga wanapenda kuokoka, lakini giza limewashika. Wanaoabudu sanamu na nyota na mwezi wanapenda kuokoka, lakini giza limewashika. Oh, wanaoabudu mizimu Wanapenda kuokoka, lakini giza limewashika. Sikiliza nikwambie, leo nina muumini mmoja, ukikubali kumwamini, ukikubali kumfuata, ana uwezo, ana mamlaka ya kukutoa kwenye hilo giza lililoshika maisha yako, kwenye hilo giza lililoshika umama wako, limeshika ubaba, limeshika ujana. Ukikubali kumfuata leo, unatoka huko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie kizuio ambacho mwanadamu anakiona mbele yake, Yesu Kristo hakiwezi kumzuia. Huo mkwamo unaoona katika fikra na moyo wako sio mkwamo wa Yesu. Hapa Yesu ametumia lugha rahisi sana, ametumia yeyote anifuataye. Bwana Yesu asifiwe. Kumfuata maana yake nini? Kumwelekea, kumwamini kuwa leo ni siku yangu, leo ni majira yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hajasema jinsia, hajasema umri, hajasema sijui umasikini wala utajiri. Yeye amesema yeyote anifuataye hatakwenda gizani kamwe. Kwa sababu gani? Yesu ndiye nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Nuru ina faida kubwa sana. Nuru ina faida kubwa. Faida ya nuru, Biblia inasema tunatoka mautini na kuingia uzimani. Mungu anapoongea neno hilo ni sawa na kulala usingizi. Biblia inasema mtu akiwa ndani ya Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwa nini? Kwa sababu giza likitoka, nuru inaingia. Inaingiaje? Kwa njia ya Yesu Kristo, nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inaingia kwa njia ya nuru ya Yesu ambaye ndiye nuru ya ulimwengu. Anakubadilisha, anakutoa mautini, unaingia uzimani. Sikiliza nikwambie, dunia iko mahali pabaya sana. Dunia iko mahali ambako kama hutakubali nuru ambayo ni Yesu kuingia katika maisha yako, bado naishi mahali katika vifungo vibaya sana. Kwa nini? Watu wanafungwa katika miti. Hiyo milima unayoiona imezuia watu wengi sana, wamezuia watu kwa sababu ya giza. Wanaishi vivuli, kivuli cha mtu. Mwanaume mmoja akamuoa dada mmoja pale Dar es Salaam. Alipomuoa, kumbe ule mji alioenda kuishi, yule mwanamke akachukuliwa akapelekwa kwenye mapori ya Mbagala, akawa anaishi kule, na yule mwanaume akawa anaishi na jini. Jini limevaa mwili wa mtu ambaye ni mwanamke, lakini mwanamke mwenyewe amechukuliwa, yuko kwenye mapori ya Mbagala, anakula pumba, tena analishwa mara moja. Watu wengi hawajui. Yesu anapoongea giza hawajui. Yule mwanamke siku moja Namna Mungu alivyokuwa mwema, ule mwili ukakutana na Yesu, na ule mwili ulikuwa na jini. Nakupa faida za nuru upate kufahamu. Lile jini lilipokutana na nuru ya ulimwengu ambao ni Yesu, likajitambulisha jina lake, linaitwa jini Ashura. Kanisa, unanielewa navyoongea? Na yule aliyekuwa na Yesu akamuuliza, we jini Ashura, huyu mwanamke umempeleka wapi? Likataja kule ambako limempeleka. Alichokifanya yule mtumishi ni kuanza kumuita mwenye ule mwili. Anasema akasikia sauti ya mhubiri kama hivi ninavyohubiri, inamuita jina lake kwa nguvu, akajikuta anatoka katikati ya msitu wa Mbagala. Anasikia sauti tu inamuita yeye peke yake, alafu mbele yake akamuona mtu mwenye sura nzuri, akamuona mtu mbele yake mwenye mavazi meupe, ambaye ndiye leo yuko Mawelewele anawaita waliofungwa na hilo giza, kwenye miti, kwenye makaburi, kwenye njia panda, kwenye milima. Yule mama akasikia sauti, halafu akamwona yule mtu ana tabasamu nzuri. Anasema yule mama akatoka pale mahali. Alipotoka akaurudia mwili wake. Ghafla akaanza kushangaa, anamuuliza mhubiri, kwani we ni nani? Mhubiri akajitambulisha, mimi ni mtumishi wa Yesu. Akaanza kulia yule mama, alilia sana yule mama kwamba miaka mingi mme wangu anaishi na jini ya Ashura, mimi nimefungwa kule, tuko wengi, nimewaacha wenzangu wengi huko wamefungwa kama nilivyokuwa nimefungwa mimi, lakini nilisikia sauti yako wewe. Tunavyoweka mkutano kama huu, sikiliza nikwambie, si kwamba watu hawana shida, si kwamba watu hawampendi Mungu. Mapepo na majini yamewashikilia. Kwa nini? Yamewaambia ukienda kule tunakuua. Yanaogopa yule mwanaume aliyesema mimi ni nuru ya ulimwengu, yeyote anifuataye hata kwenda gizani kamwe, kwa sababu maneno yake alisema hayatamrudia bure. Yakisema yamesema, pawe na jini, pawe na mzimu, lazima uachiliwe. Na kuambia kwa jina la Yesu, popote jini ulipo hautakaa salama. Huyo uliyemfunga, huu ni mwaka wake uliokubalika wa kufunguliwa, na huu ndio mwezi wa kutolewa katika vifungo na mikatale. Huyo binti anafunguliwa, huyo kijana anatolewa kwenye vifungo. Haijalishi yuko wapi, yuko jikoni anachunga mbuzi. Nuru ya ulimwengu inaenda kumchoma. Akatoka yule mama akamwambia mhubiri, nisindikize nyumbani. Akapitia alikokuwa anafanya kazi mume wake.
Akamwambia baba fulani, pole, ulikuwa unakaa na jini. Jini inaitwa jini Ashura. Mimi nilikuwa nimefungwa katika milima huko huko kwenye mapori ya Mbagala huko miaka mingi, na lile jini lilikuwa linasababisha madeni, madeni, kumbe ni madeni yake lenyewe, na lilikuwa nataka nyumba iuzwe. Wakiuza nyumba, manake wakimbie, liwafarakanishe. Sasa huyu ambaye leo na kuhubiri habari zake alibadilisha hatima ya nyumba kuuzwa.
Amina.
Yule mwanamke alipookoka na mwanaume akasema, kama nimekaa na jini Ashura miaka 10 na mke wangu ulikuwa haupo, na umeisikia sauti ya mwanaume anaitwa Yesu, na mimi nampenda Yesu. Kuanzia leo tunaingia wote kwa Yesu uliyomsikia ana sauti nzuri. Kanisa, Bwana asifiwe. Mwanaume hakutaka maneno, alijua shida alizokuwa anapita. Anajitahidi kukopa kikundi kile, haisaidii. Anakopa benki, haisaidii. Jini kazi yake ni kubebaga hela tu, ni kuwafitinisha. Lakini ulipofika wakati Bwana akawatoa, wameokoka wote na watoto wao, na ile nyumba haijauzwa. Yesu akawapa na nyingine ile wamepangisha, na bado wanamuishia Bwana kuwa yeye ndio Mwokozi. Unafanya biashara, unafanyia majini, majini wanakuja kuweka hapo mikono yao. Unaendesha bajaji, bajaji yako wanapanda muda wanaotaka wao wa kuchukua hela wa makusanyo. Unazipokea hela ambazo zimetoka kuzimu, we hata hujui, kwa sababu upo gizani, hauelewi. Si unanielewa unachoongea?
Amina.
Unamwoa mwanamke vizuri, lakini baadaye yanainuka mambo mabaya, unaanza kuona maruweruwe, unaanza kuona vita. Tatizo si mwanamke, tatizo ni giza. Unapeleka watoto shule nzuri, ada inaanza kuwa kama haipatikani. Sio ada, elimu ni neno la Mungu, inashindaniwa. Peke yako hautaweza hata kulea watoto. Mama hapendi watoto wafe, baba hapendi watoto wawe machokola. Lakini kwa nini wamejaa mitaani? Wanaitwa watoto mitaani. Mtaa unazaa watoto, watoto wanazaliwa na mtaa.
Hapana.
Mbona sijamkuta mtoto wa mtaa huu wa kanisa Neno la Unabii kwamba huyu mtoto kazaliwa hapa kwenye mtaa huu? Tatizo liko wapi? Giza. Wapendwa, giza ni baya. Watu wanaangamia kwa sababu ya giza. Nataka nikwambie, majibu ya giza ni nuru ya Yesu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi umepigwa na hilo giza kwa muda gani, lakini ukikubali kuwa mimi ndiye, unakwenda kutoka. Nasema unakwenda kutoka. Nasema unakwenda kutoka. Sikiliza nikwambie Mungu anavyoongea. Lugha ya Mungu ndicho kinachowasumbua wengi, lugha yake. Mungu anapolileta neno kwako, manake amekuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu anapolileta neno mawelewele, ameiona mawelewele.
Shikiliwa na giza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama mawelewele imeshikiliwa na giza, sasa ni wakati wa mawelewele kushikiliwa na nuru. Nuru ikishika mawelewele, mawelewele itabadilika, mawelewele itafunguliwa. Haijalishi majini yanaongea lugha gani, yanataka nini, yamemshika nani, yamemfunga nani. Wewe unachotakiwa kufanya ni kukubali kuwa mimi ndio huyo mtu wa mawelewele, ninahitaji msaada, ninahitaji nuru yako Yesu, na Yesu yuko tayari kukupa nuru. Uko tayari kuipokea? Simama kwa miguu yako, simama pale ulipo. Wale watu waliokaa katika giza, mwangaza umewazukia. Mwangaza ni mabadiliko, mwangaza ni kutoka. Bwana asifiwe. Mimi sijui ni maeneo gani umekuwa kama mtumwa. Mimi sijui ni maeneo gani umekuwa kama mtu uliyeshikiliwa, lakini hili neno ulilolisikia lina uwezo wa kukutoa huko, lina uwezo wa kukubadilisha, lina uwezo wa kukutengeneza. Hili neno ambalo Bwana amesema, mimi ni nuru ya ulimwengu, yeyote ajaye kwangu hatakwenda gizani kamwe, maana atakuwa na nuru ya uzima. Sikiliza nikwambie, huenda wewe ni mfugaji, lakini kwenye ufugaji wako kuna mauti. Mimi sijui. Huenda wewe ni mfanya biashara, kwenye biashara yako kuna mauti. Naongelea giza, naongelea mateso, naongelea vita ambavyo hauwezi ukatoka kwa akili zako, hauwezi ukatoka kwa ufahamu wako, kwa uwezo wako. Unahitaji msaada wa nuru ya ulimwengu Yesu. Unahitaji msaada wa neno likutoe, likubadilishe, likutenge na mauti, likutenge na majini ya shura, likutenge na majini maimuna, likutenge na majini mahaba, likutenge na maroho ya wafu, likutenge na wakuu wa giza. Unalihitaji neno, unamhitaji Yesu ambaye ndio nuru ya ulimwengu. Ukiwa katika mkutano huu na umelisikia neno hili la msingi wa siku ya leo, inua mkono wako mmoja juu. Hebu twende tumwambie Mungu jambo kwa ajili ya mkutano. Tumwambie Mungu, neno hili halijaja bure.